Roho ya unabii katika periodical ya PT, yani Present Truth, ya Septemba 1, 1849, paragrafu ya 8, nabii anasema: Bwana amenionyesha kwamba roho za thamani zinakufa njaa na zinakufa kwa kukosa ukweli wa sasa, ukweli wa kutiwa muhuri, chakula kwa wakati unaofaa, na kwamba wajumbe wepesi wanapaswa kuharakisha mwendo wao na kulilisha kundi kwa ukweli wa sasa. Nilimsikia malaika akisema, harakisha wajumbe wepesi, harakisha wajumbe wepesi, kwani kesi ya kila nafsi itaamuliwa hivi karibuni, ama kwa uzima au kwa mauti. Hili ni somo jingine tena la Lijue Kanisa Lako sehemu ya 8. Ninayekualika katika mwendelezo majifunzo haya ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa Kanisa la Waadventista wa Sabato. Ellen G. White aliwahi kuota ndoto katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 577 paragrafu ya pili. Ndoto hiyo ndipo ilipoandikwa, na tumekuwa tukiisoma nukuu hii kila tunapo eleza masomo haya Lijue Kanisa Lako. Na leo tena nitakusomea ili tuone ndoto hii imebeba unabii gani. Na kabla hatujaendelea, basi tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, tuko mbele zako mimi na mtazamaji. Katika majifunzo haya tunahitaji hekima itokayo kwako. Tunakubali huduma malaika zako watakatifu, mapenzi yako yatimizwe, sifa na utukufu zikurudie kwa jina la Yesu, amina. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa 577 paragrafu ya pili. Ndoto hii ya Ellen G. White imeandikwa hapa. Usiku huo niliota kwamba nilikuwa huko Battle Creek nikitazama kutoka kwenye kioo cha pembeni mlangoni na kuona kundi likiandamana kwenda nyumbani wakiwa wawili wawili. Walionekana kuwa wenye nia thabiti na waliodhamiria. Niliwajua vizuri na nikageuka kufungua mlango ili niwapokee wageni, lakini nikadhani kwamba napaswa kuangalia tena. Tukio lilibadilishwa. Kundi hilo sasa liliwasilisha muonekano wa maandamano ya Kikatoliki. Mmoja alikuwa na msalaba mkononi mwake na mwingine mwanzi. Na walipokaribia, yule aliyebeba mwanzi akazunguka nyumba akisema mara tatu, nyumba hii iko chini ya ulinzi, bidhaa zilizomo lazima zichukuliwe, wamenena kinyume na utaratibu wetu mtakatifu. Hofu ilinishika, nikakimbia kupitia nyumba hiyo, kupitia mlango ulioko upande wa kaskazini. Nikajikuta niko katikati ya kundi ambalo wengine niliwatambua, lakini sikuthubutu kuwaambia neno kwa kuogopa kusalitiwa. Nilijaribu kutafuta sehemu nzuri ambapo ningeweza kulia na kuomba bila kukutana na macho yao yenye shauku na udadisi popote nilipogeukia. Nilirudia mara kwa mara, laiti ningeweza kulielewa hili, laiti wangeniambia kile nilichosema au kile nilichofanya. Ndoto hii ya Ellen G. White ilikuwa ni unabii. Unabii huu unatuonesha mambo yafuatayo yangetokea kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Jambo la kwanza, walio ndani, yani viongozi wa kanisa, watafuata sera na mipango ya Wakatoliki. Hii inaonyesha kwamba yawezekana ni mapandikizi kabisa, hawakuwa Waadventista, walibatizwa kwenye kanisa hili, lakini wakiwa wametumwa kwa mission maalum. Lakini pia inawezekana katika namna mbalimbali ambazo Mrumi amezitumia kuwashawishi hawa watu walio ndani ya madaraka kwenye kanisa letu kubadilika na kufuata sera na mipango ya kanisa Katoliki. Na ajenda, jambo lingine, ajenda ya hawa watu ama ajenda ya Mrumi kuwatumia hawa watu ni kuondoa ujumbe wetu, ndizo bidhaa, ama kuua upinzani. Ndio maana ya kwamba nyumba hii iko chini ya ulinzi, bidhaa zake lazima zitaifishwe. Wamenena kinyume na utaratibu wetu mtakatifu. Huu ni unabii. Katika somo hili la Lijue Kanisa Lako sehemu ya 8, tunaendelea kukuwasilishia ushahidi wa wazi namna unabii huu wa Ellen G. White ulivyotimia. Ndoto hii iliyobeba huu unabii Jinsi ilivyotimia. Sasa basi, katika somo hili nitasaidiana na mtumishi wa Mungu Madam Judith Mkomba. Nitampatia nafasi, ataendelea kutupatia ushahidi huo anapoendelea kuuleta wazi mbele yetu. Ninaamini utabarikiwa na Mungu akubariki.
Karibuni tena wapendwa wetu watazamaji, wale wote mnaotufuatilia katika mfululizo wa masomo haya ya Lijue Kanisa, na hii ikiwa ni sehemu ya 8. Nashukuru kwa ukaribisho Pastor. Hapa tutaenda kuwaletea ushahidi mwingine wa wazi kabisa kuhusiana na uasi ambao umo ndani ya mfumo wa General Conference ya Waadventista wa Sabato. Na tunaposema hivi sio kwamba tunauchukia mfumo huu, bali tunatamani kwa neema ya Mungu waweze kurekebisha makosa na kurejea katika neno la Mungu linavyowataka kufanya. Mnamo mwaka 2022 hapa tunaongelea session ya General Conference, mkutano mkuu wa 61. Mambo gani yaliendelea hapa? Kuna mambo matatu makubwa ambayo nataka nikushirikishe mpendwa. Jambo la kwanza ni paredi ambayo ilionyesha bendera ya Vatican ikipepea katika kumbi hizi wakati wa uchaguzi wa viongozi wetu wakubwa ambao wengi tunaamini ya kwamba ni sauti ya Mungu. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, bendera ya Vatican ilipita. Naweza nikawaonyesha kidogo video hapo, alafu tuweze kujadili mawili matatu. Kama tunavyoona hapo katikati, hiyo ni bendera yenye rangi nyeupe na njano na hiyo nembo ama muhuri wa Vatican. Hiyo ni bendera ya Vatican. Sasa paredi zinavyopita hapa wakati wa session huwa zinawakilisha mataifa ambayo kuna makanisa yetu ya Waadventista wa Sabato. Sasa utajiuliza, hivi sisi tuna kanisa pale Vatican au tuna ofisi yoyote inayohusiana na kanisa letu? Majibu ni hapana. Lakini tunaona katika mkutano huu tulikuwa na bendera ya Vatican na ilikuwa inamwakilisha nani? Mimi na wewe hatujui, lakini watu wengi wenye macho ya kutazama na kukerwa na jambo hili walijaribu kuhoji kwa nini bendera hiyo. Lakini aliyekuwa mwenyekiti wa General Conference wakati huo Ted Wilson alisema bendera hizo zinawakilisha mataifa ambayo wanadhamiria kuyafikia kwa ajili ya kupeleka Injili, kitu ambacho ni tofauti kabisa na utaratibu ambao umekuwepo miaka yote. Jambo lingine pia ambalo lilikuwa la kushangaza katika huu mkutano ni pale ambapo wawakilishi, mmojawapo wawakilishi waliokuwepo walikuja na barua ama nyaraka zenye sahihi za watu 37,000 wakitaka kujua msimamo wa kanisa wa General Conference kuhusiana na matumizi ya chanjo. Maana kumbuka mwaka 2022 tayari COVID ilikuwa imeshaingia, janga la ugonjwa wa COVID tayari lilikuwa duniani. Hivyo walitaka kujua ni nini msimamo wa kanisa ili waweze kupewa ruhusa katika makazi yao, kwa wasiweze kufukuzwa kazi, wawe na msimamo wa kanisa kwamba hawapaswi kutumia chanjo kwa uelewa wao kulingana na roho ya unabii inavyotuelekeza. Lakini kwa bahati mbaya Elder Ted Wilson alisimama na kuambia watu kwa ridhaa aliyopewa na viongozi wenzake, wamekubaliana ya kwamba jambo hilo lisijadiliwe, liondolewe mezani. Hivyo halikuweza kujadiliwa. Na hii hapa ni video yake mwenyewe akiongea, hebu tumsikilize.
Wajumbe wenzangu pamoja na rafiki zangu
katika mtandao lakini pia katika tovuti,
kwa kurejelea suala ambalo limeletwa na mjumbe kuhusu habari ya chanjo, kwa kuwa limeungwa mkono, ni sawa kwa sisi kupiga kura kwa ajili ya hilo jambo.
Lakini ninaomba kusisitiza sana na nina idhini kutoka kwa maofisa wenzangu akiwepo Eten Kora na ofisa mwenzangu mwingine Paul Douglas kwamba tunapaswa kusimama tumeunganika na kuomba hiki chombo kutoweka hilo jambo katika ajenda.
Jambo lingine la tatu ambalo tuliliona pia na kulishuhudia katika sesheni hiyo ilikuwa ni habari ya mfumo wa upigaji kura. Kawaida kumekuwa na utaratibu ya kwamba kura zinapoanza kupigwa ni jina la mtu mmoja linapendekezwa na kura zinapigwa kawaida kwa utaratibu wa kuchagua mtu mmoja mmoja katika idara. Lakini katika sesheni hii mambo yalibadilika. Watu wanaohusiana na idara zote, wale wakurugenzi, majina yaliorodheshwa katika karatasi moja, na mtu anayepiga kura alivyopiga kura yake moja ilienda kwa majina yote ambayo yako kwenye karatasi. Na watu walijaribu kuhoji kwa nini inakuwa hivyo, lakini waliambiwa obey, yani tii. Hakuna ushirikiano uliokuwepo wa maswali yao kuweza kujibiwa, na hata wageni wengine ama wajumbe wengine waliondoka na dukuduku ambalo lililetwa mpaka session ya mwaka 2025 kuhusiana na jambo hilo hilo. Habari nyingine ambayo ningependa kuwashirikisha katika siku ya leo inahusiana na mapokezi makubwa aliyoyapata Elder Ted Wilson katika nchi ya Papua New Guinea. Mapokezi ambayo yaliashiria kabisa ya kwamba ni mapokezi ya kifalme na yakifananishwa kabisa na mapokezi ambayo aliyapata Papa Francis katika nchi hiyo hiyo ya Papua New Guinea. Na kama mtakumbuka, katika mwaka huo wa 2024 Pastor Ted Wilson alikuwa na ziara katika mataifa mbalimbali, na kila taifa alikotoka alienda Kongo. Tunaona Papa Francis pia alienda Kongo, alivyoenda kule Papua New Guinea baada yake, lakini pia na Papa Francis alienda kule. Sasa kitu cha kushangaza na cha kusikitisha katika video hiyo ambayo muda mfupi nitawawekea hapo ili muweze kutazama, utaona kwamba jambo hili kwa upapa likifanyika tunaweza tusione shida, kwa sababu kwa imani yao ama kwa mafundisho yao ya uongo wanasema papa ni mwakilishi wa mwana wa Mungu duniani. Sasa kwa yeye kufanya vile, tunajua anafanya bandia ya mapokezi ya Kristo, lakini kwa kiongozi wetu wa kanisa kufanya hivyo, kwa kweli ilikuwa inaleta maswali mengi sana kwenye vichwa vya watu. Ni nini tunachoweza kutazama hapa? Je, huyu ni mfalme? Je, ni mkuu wa nchi? Je, ana mamlaka yoyote? Kwa nini apewe mapokezi makubwa, kuwe na escort, misafara ya polisi na ulinzi mkubwa kiasi hicho, wakati ambapo sisi tunaomtegemea Mungu hatutegemei kuona jambo la namna hiyo? Na kwa sababu ya mamlaka hiyo kubwa ambayo amejipatia ama ambayo washiriki na waumini tunaona ni vyema kumpatia kiongozi kiasi hicho, inapelekea kwamba sasa maamuzi makubwa ya kiutawala yanatoka juu kuja chini badala ya kutoka chini kwenda juu, na tunaweza kuthibitisha hilo kwa kuona kila ambacho kilifanyika katika huo mkutano ama hiyo wakati wa session, wakati ambapo washiriki ambao ni wawakilishi wa Waadventista wa Sabato ulimwenguni walipoenda wakiwa na jambo ambalo lilihitaji lifanyiwe uamuzi wa pamoja kama kanisa, badala yake maamuzi yalitoka juu. Na hii ndiyo hatari tunayoiona hata katika ngazi za chini, katika division, katika conference, katika union, hata katika makanisa mahalia. Mtu anaweza akaamua kumfuta mtu ushirika kwamba huyo afutwe kwa sababu yeye ni kiongozi, atafutwa kwa sababu washiriki hawana mamlaka wala hawana kauli ya mwisho. Mtu anaweza akafukuzwa kazi, wakati mwingine hata hana kosa la kusababisha afanyiwe hivyo, lakini kwa sababu mamlaka imekuwa mikononi mwa viongozi wetu, mambo haya tunayashuhudia yakifanyika. Jambo lingine ambalo nataka nikushirikishe mtazamaji wetu Ni kuhusiana na mkutano uliofanyika wa watoto wa wachungaji chini ya Pastor Geoffrey Mbwana. Kuna mambo ya muhimu atatusaidia tuweze kujadiliana hapa ama tuweze kuona ikiwa kweli alichokiongea kilikuwa sahihi. Kabla hatujaangalia video hii ama kabla hatujaangalia mkutano huu na Pastor Geoffrey Mbwana, hebu kwanza tuangalie hii video ya mapokezi ya Pastor Ted Wilson akiwa kule Papua New Guinea, na kisha itakuja video nyingine ya pili hapo inayooanisha matukio haya mawili ya hawa viongozi wakubwa wa dini, tuweze kuona nini ambacho tunaweza kupata hapa ikiwa ni sahihi kulingana na roho ya unabii.
The top left, that's Ted Wilson, of course. The bottom right, that's the Pope. You hear the noise? The siren noise, that's for Ted Wilson. Ted Wilson is coming. The same noise for the Pope, it's the same noise for Ted Wilson. There's Ted Wilson. There's the Pope waving, same thing. What's the difference? Same thing for both leaders of the churches.
Baada ya kutazama hiyo video, nadhani ninyi wenyewe mmeweza kujionea makaribisho makubwa aliyoyapokea katika mji huo, na tuweze kuona Biblia inaongea nini. Je, hata Yesu aliweza kupewa mapokezi makubwa kiasi hicho? Sio kuchukua nafasi ya Mungu, sio kuchukua nafasi ambayo inamstahili Mungu wetu ama Yesu. Lakini tunaona kanisa Katoliki wao wanafanya hivyo kwa sababu wana madai ya moja kwa moja na ya wazi ya kwamba Papa ni mwakilishi wa mwana wa Mungu. Basi tutaenda kuangalia sasa video hii nyingine ambayo inahusiana na habari ya Pastor Geoffrey Mbwana akiwa na watoto wa wachungaji. Kuna maswali ambayo aliulizwa, lakini kabla hatujafika kwenye swali, hebu tuangalie jambo hili.
Kingine nitakachotaka kuambia, nazungumza sana, si vizuri, niwape muda wa maswali. Kanisa hili haliongozwi na kichwa kimoja. Mungu alisema ni mwiko. Mama White aliandika akasema, kanisa hili halitabeba muhuri wa kichwa kimoja. Ted haongozi kanisa hili. Mmenasikia? Ted haongozi, ni kiongozi wetu, lakini yeye haongozi. Pale General Conference napokaa, kazi yetu kubwa ni kamati. Tuna kamati karibu 80 na kitu. Kamati zinakaa, zinafanya maamuzi. Kazi ya Ted ni kusimamia maamuzi ya kamati za kanisa.
Wakati aliposema ya kwamba kanisa haliongozwi na kichwa kimoja na kwamba Ted Wilson anasimamia maamuzi ya kamati. Lakini tunachokiona hapa ni tofauti kabisa. Ikiwa angekuwa anasimamia maamuzi ya kamati, kwa nini hakuweza kuzuia upigaji wa kura wa pamoja? Lakini pia tunaona kwamba alichokifanya ni kutumia nguvu na ubabe kuzuia maamuzi ya washiriki ama wajumbe waliokuwa wametumwa kutoka ulimwenguni kote wakihitaji kujadili jambo gumu la namna ya kuweza kukabiliana na chanjo ambazo zilikuwa ni sumu za Babeli. Lakini alitumia mamlaka ya juu kuweza kuzuia uhuru wa kujadili. Aliweza kuzuia dhamiri za watu. Watu walijikuta katika hatari ya kuugua na kupoteza kazi na hata vifo kwa sababu ya sheria zilizowekwa ngumu na kunyimwa barua ya exemption, barua ya ruhusa ya kutokutumia chanjo. Na madhara yake wengi wanaendelea kupitia uzoefu huo wa shida ambayo ilitokana na maamuzi haya ya kibabe, maamuzi ambayo hayakuwashirikisha wajumbe waliokuwa wametumwa pale. Lakini roho ya unabii inasemaje?
Hebu tusikilize hapa kutoka katika Manuscript Release gombo la 4, ukurasa wa 292 na ile aya ya 3, anasema hivi: akili ya mtu yeyote haipaswi kuwa na nguvu ya kutawala kiasi kwamba mtu mmoja anakuwa na mamlaka ya kifalme huko Battle Creek, akimaanisha makao makuu ya kanisa, au mahali pengine popote, akimaanisha kwenye ngazi zinazofuata kutoka GC mpaka kanisa mahalia. Anasema katika nyanja yoyote ya kazi hakuna mtu anayepaswa kuwa na mamlaka ya kuendesha mambo peke yake. Mungu anakataza jambo hilo. Hapaswi tena kutumia mamlaka ya kifalme kama ambavyo bila shaka amefanya huko nyuma. Kwa hiyo tunaona nukuu hii inapingana moja kwa moja na kile ambacho kilionyeshwa pale katika mkutano wa General Conference wa mwaka 2022 na hata mwaka wa 2025, maana watu tena kwa mara nyingine walirudisha ajenda ya kujadili muktadha wa swala la korona au endapo chanjo zozote zitaletwa tena mbele yao, wakitaka kujua msimamo wa kanisa ni nini. Watu 300 walipiga kura mjadala ujadiliwe tena, lakini watu 1600 walikataa, hivyo wakasema wengi wape. Kwa hiyo hiyo ajenda ikawa imekufa, lakini ni jambo ambalo lilikuwa na madhara makubwa kwa Waadventista wa Sabato. Hebu tutazame video ya pili ambayo pia bado inamuhusu Pastor Geoffrey Mbwana.
Kanisa la Wasabato hatuko kwenye chama cha Umoja wa Makanisa, ila tuna observers tunaowatuma wasikilize mambo yanayojadiliwa ni nini, wana mipango wanayofanya ni nini, kwa sababu lazima tuwe na akili ili tujipange. Wanapojipanga na sisi tujipange, kinachokuja ni nini, kanisa lisitembee gizani. Kwa hivyo tuna observer status kwenye Umoja wa Makanisa. Kazi yetu si kushiriki maamuzi, ni kusikiliza tu wanasema nini, wanaamua nini, wanapanga nini. Na tukirudi, akirudi anaambia kanisa, jamani, nimesikia hiki, nimesikia hiki, nimesikia hiki. Sisi si wanachama, sisi si memba wa Umoja wa Mataifa, lakini tuna mfanyakazi wa kudumu pale ofisini ambaye kazi yake ni kila siku yuko Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa unajadili nini? Wana mipango gani itakayoathiri kanisa na dini na uhuru wa dini? Kwa hivyo yuko pale, lakini yuko pale kuangalia, kukutana na mabalozi wa nchi mbalimbali, kuzungumza nao mambo yanayohusu kanisa. Kama nchi na matatizo ya uhuru wa dini, anazungumza nao, kwenye nchi yako bwana, tuna uhuru, tuna tatizo la uhuru. Na huyu ni mtaalam mwanasheria. Kwa hivyo akizungumza, anazungumza kisheria kutafuta uhuru wa dini katika nchi yako. Anazungumza na mabalozi, anazungumza na mawaziri, anazungumza na viongozi wa nchi. Yeye kazi yake wakati mwingine pale General Conference ni kutuletea viongozi pale ofisini watuelewe wa Sabato ni nani, public relations. Kwa hivyo tuna mtu pale, lakini tuna mtu pia State House, mwajiriwa wa kanisa, lakini kazi yake ni kupita kwenye korido na mabaraza ya State House ya Marekani kusikiliza wanazungumza nini na wana mipango gani kuhusu mambo ya dini.
Video hiyo inaeleza kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato halijajiunga na Umoja wa Makanisa. Ukifuatilia masomo yetu yaliyopita, kwa kauli hiyo tu unaona kwamba hawa viongozi wetu ni waongo, wanatudanganya. Ganoune Diop yeye alisema tulikwisha kujiunga na Umoja wa Makanisa toka mwaka 1957, hata kabla yeye hajaja katika uongozi. Lakini hapa Ted Wilson anasema kanisa halijawahi kujiunga na Umoja wa Mataifa wala Umoja wa Makanisa, lakini akasema wanao wawakilishi katika Umoja wa Makanisa, lakini pia wanaye mhudumu ama mfanyakazi wa muda mrefu wa kudumu katika Umoja wa Mataifa, lakini pia katika State House ya Marekani, ambao kazi yao ni kufuatilia na kuchunguza chunguza kuona nini kinachofanyika huko ili waweze kuleta taarifa kwa kanisa, na kwamba kanisa haliwezi kukaa kizembe, haliwezi kukaa gizani, na kwamba waweze wale wanapojipanga na wao wajipange. Sasa ukiangalia maneno haya kwa mtu ambaye hajui nini kinachoendelea huko, atafurahi kabisa na kuona kwamba kanisa letu liko makini, linafanya kazi kwa umakini ili kuwalinda washiriki wake. Lakini huu ni uongo, ni uongo, ni uongo mkubwa ambao ni wa ajabu. Kwanza, katika upande wa ekumeni au Umoja wa Makanisa, Ganoune Diop alikuwa ni katibu wa makatibu wa watu hawa wanaounda Umoja wa Makanisa duniani. Unawezaje kuwa observer unayeenda kuangalia tu mambo wakati wewe ndiye katibu wa makatibu? Na alisema mwenyewe kwa mdomo wake kwamba yeye ndiye anayepanga mikutano yote ya kila mwaka wanayoifanya. Utakuwa observer afu wakati huo huo upange mipango? Unaweza ukaona kabisa kwa statement ya Pastor Mbwana, huo ni uongo, alidanganya watu wa Mungu. Jambo lingine ni kwa habari ya kwamba kule Umoja wa Mataifa tunaye mwakilishi tu ambaye anaenda kuangalia nini wanachokifanya na kuleta taarifa. Lakini swali, taarifa hizo kweli zina manufaa kwa watu wa Mungu? Na kama UN kuna mwakilishi, mwakilishi huyo alifanya kazi gani wakati wa COVID? Kwa sababu kwa kauli hiyo ina maana walijua kabisa ya kwamba kuna jambo ama janga linakuja katika uso wa dunia ambao ni COVID, na ndiyo maana walikuwa mstari wa mbele kuwalazimisha watu watumie chanjo. Sasa hapo swali, waliwasaidia washiriki wa kanisa, waumini wa ulimwengu wa Adventista wa Sabato, au walikuwa wanatekeleza ajenda za Papa kuwezesha malengo yale 17 ya UN, lengo la tatu likiwa ni kupunguza idadi ya watu duniani. Lakini jambo lingine pia ameeleza kwamba tunaye mwakilishi ambaye yuko State House, kazi yake ni kupita kwenye makorido na mabaraza na kuona serikali inajipanga nini kuhusiana na uhuru wetu wa kidini, nini kinachoweza kuathiri imani yetu ama kanisa letu. Sasa kuna mambo ambayo yanaendelea sasa hivi katika taifa la Marekani kwa ujumla kuhusiana na hiyo imani anayoisema, na kamwe hatujasikia katika makanisa yetu tukielezwa habari yoyote kuhusiana na sheria ya Jumapili ambayo kwa sehemu kubwa itaathiri imani ya Waadventista wa Sabato wale ambao watakuwa wafuatilii unabii. Na amekiri yeye mwenyewe kwamba sisi tunao unabii, tunao unabii ambao tunaufuatilia, hivyo kanisa letu linajua kabisa kwa kina kanisa la Katoliki ni kitu gani. Wakati huo huo tunajua kanisa la Katoliki ni kitu gani, tunaungana nao katika mikutano ya ekumene, na fedha ya kanisa, zaka na sadaka yako inatumika kuendeleza huu muungano wa kiekumene, ambapo hata wa Roman Catholic nao ni mmoja wao wa wanachama katika huo umoja. Sasa utajiuliza, sasa hivi kuna matukio ambayo yanaendelea kwa kweli katika taifa hili la Marekani, mataifa ambayo kwa sehemu mambo ambayo kwa sehemu kubwa yanatupeleka katika sheria ya Jumapili, na roho ya unabii inasema kwamba harakati za sheria ya Jumapili zinafanya mwendo wake gizani. Sasa kama tuna mwakilishi ambaye yuko serikalini, ningependa kuwa nimejua ama kusikia hata mara moja katika makanisa yetu, basi wachungaji wakiwaambia watu wetu kwamba ni nini kinachokuja, lakini kwa bahati mbaya mambo hayo hayapo. Kwa hiyo kile alichokiongea pasta kwa kweli kwa sehemu kubwa ni uongo, kwa sababu mambo haya tunayafuatilia sisi wenyewe. Tumeongea habari nyingi kuhusiana na Heritage Foundation, kitu gani ilifanya na harakati zimefika wapi. Na hata katika mwaka huu tu wa 2026 tumeona matukio mengi zaidi ya matano kuelekea katika sherehe za uhuru wa miaka 250 ya taifa la Marekani. Tumeona mambo mengi na yote yakiwa na ajenda ya kutupeleka katika sheria ya Jumapili. Na watu wanaambiwa tu ni amani na salama. Hakuna mchungaji anayesimama kueleza harakati zozote zinazoendelea katika taifa hili, lakini badala yake tunaambiwa tuna wawakilishi katika taifa hili la Marekani. Nitapita tu kwa haraka sana kukupa picha ni nini hasa kilichotokea katika mwaka huu wa 2026 kuhusiana na mwenendo wa sheria ya Jumapili unaoenda mwendo wake gizani. Tarehe 17 Mwezi wa 5 mwaka 2026, mwanzoni kabisa mwa sherehe hizi za miaka 250 ya uhuru wa Marekani, Rais Trump katika dokumenti yake alisema ya kwamba anawaalika, kwanza alialika viongozi wa kiserikali na wa kidini kuweza kuhudhuria katika sherehe hizo, na akaeleza ya kwamba taifa la Marekani linapaswa kurudishwa kwa Mungu, lakini pia akitangaza ya kwamba Sabato inapaswa itunzwe katika taifa hili. Na anaposema Sabato hamaanishi Sabato ya Biblia ambayo mimi na wewe tunaifahamu, akimaanisha Sabato ya Kikristo ambayo ni Jumapili katika taifa la Marekani. Na wafuatiliaji wa tukio hili wakasema kwamba kamwe katika historia ya Marekani haijawahi kutokea rais wa nchi hiyo kutangaza habari ya watu kuitunza Sabato. Na wakasema amekiuka kabisa katiba ya Marekani ambayo haimpi ruhusa ya yeye kuingilia mambo ya dhamiri, uhuru wa dhamiri, namna gani watu waabudu na katika siku gani waabudu. Lakini hilo alilifanya. Muda mfupi baadaye, tarehe 11 ya mwezi wa 6, tukaona taifa la Marekani likiwekwa wakfu na maaskofu wa kanisa Katoliki wapatao 200 wakisema kwamba wanalikabidhi taifa katika moyo wa Yesu. Hawakuishia hapo tu. Tarehe 4 ya mwezi wa 7 tumekuja kushuhudia taifa la Marekani katika kilele cha maadhimisho ya miaka 250 wakimpatia Papa Leo wa 14 medali, wakimaanisha nini? Wamemkabidhi taifa la Marekani. Lakini hapo hapo pia pamekuwepo na harakati za taasisi ya inayoshughulika na mambo ya dini ambayo iko chini ya Rais Trump, ikiwa katika ofisi ya rais State House, na tayari tuliona ilipewa jukumu la kwenda kufanya utafiti kuona ikiwa wananchi wanasemaje na raia wa Marekani wanasemaje, lakini pia na wanasiasa wakichukua maoni kwa watu kujua ikiwa katiba ya Marekani ina jambo lolote inalozungumzia kuhusiana na kuunganisha dini pamoja na serikali. Na ripoti hiyo alikabidhiwa Trump, na wakiwa wamejiridhisha kabisa wakisema kwamba hakuna kipengele chochote katika katiba ya Marekani kinachozuia muungano wa serikali na dini. Nasi tunajua kuungana kwa serikali na dini, hiyo ni sanamu ya mnyama, ni sanamu ya mnyama kulingana na unabii unavyotueleza. Lakini mambo haya yamefichwa miongoni mwa Waadventista wa Sabato, hawafuatilii, na hata wanaofuatilia viongozi wetu ambao wako Marekani wanaosema wana wawakilishi pale, hakuna lolote linalozungumziwa, watu wako gizani. Jambo hili limeendelea kuchukua mwendo wake kwa kasi. Katika mwezi huu wa 6, seneta mmoja katika bunge la Marekani alipeleka mswada bungeni waweze kujadili kwa habari kuhusiana na kupitishwa kwa sheria ya Jumapili, na hatujui sasa harakati hizo zimefika wapi, lakini muda wowote kuanzia sasa hivi tunatarajia sheria ya Jumapili kutangazwa katika taifa la Marekani. Na kutangazwa kwa sheria ya Jumapili katika taifa la Marekani, kwa Mwadventista Msabato mlango wa rehema umefungwa. Sasa sijui wa viongozi wetu ambao wanadai ya kwamba wanamwakilishi UN, wanamwakilishi State House, wamejiandaaje kuambia Waadventista wa Sabato wakati ambapo sheria ya Jumapili itatangazwa kwa ghafla, wasiweze kujua harakati zilikuwa zinaendaje. Najaribu kutafakari ni uchungu kiasi gani kwa Mwadventista Msabato ambaye bado yuko gizani, hajui ni nini kinachoendelea. Wito ninaoweza kuutoa kwa Waadventista wenzangu, tusiwe watu wa kusubiria kuletewa kila kitu katika mimbari zetu ambazo zimegeuka, badala ya kuleta neno la Mungu la kutuamsha, vimebakia vichekesho. Unaweza ukautafuta ujumbe kwa tochi na usiweze kuupata. Basi kwa leo naweza nikaishia hapa, lakini namkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor aweze kuendelea kwa sehemu nyingine, tuweze kufumbuliwa macho na tuweze kufanya uamuzi usiokuwa na makosa. Hili ni jambo la kufa na kupona, ni hatima ya maisha yako, uzima ama kupotea milele.
Mpendwa mtazamaji, ninaamini umepata vitu vya kukusaidia kama sehemu ya ushahidi zaidi juu ya uovu na uasi unaoendelea katika mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ikiwa Ni kuonesha tu namna ile ndoto ya Ellen G. White kwamba imekwisha timia, na kwa kuwa ni unabii hatuwezi tukapingana nao. Ushahidi ndiyo huo ya kwamba kanisa Katoliki linaongoza, linatawala mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutokea hapo juu General Conference. Sasa basi, katika mazingira kama hayo, swali linaulizwa, tufanye nini ikiwa mfumo umeasi kiasi hiki? Tufanye nini? Biblia na roho ya unabii inatupatia majibu. Jambo la kwanza, katika kitabu cha Maombolezo sura ya 1 fungu la 6, neno linasema, naye huyo binti Sayuni enzi yake yote imemwacha, wakuu wake wamekuwa kama ayala wasioona malisho, nao wamekwenda zao, hawana nguvu mbele yake anayewafuatia. Kama ilivyokuwa kipindi kile Yeremia alipohubiri na kutoa maonyo kwa Yuda, hawakusikia. Hatimaye aliyowaambia ya kwamba mtachukuliwa utumwani yakatimia. Ndipo anaandika kitabu cha Maombolezo kuonesha ya kwamba sasa pale Yerusalemu pamebaki nini? Naye huyo binti Sayuni enzi yake yote imemwacha, wakuu wake wamekuwa kama ayala wasiona malisho, wamechukuliwa utumwani, nao wamekwenda zao, hawana nguvu mbele yake anaowafuatia, hawana nguvu mbele ya mfalme wa Babeli. Babeli ya leo ni kanisa la Rumi. Hawa wakuu wanaotajwa hapa leo ndio viongozi wa General Conference, viongozi wa kutoka division kwenye ma unions na ma conference na ma fields yetu, wachungaji wetu wa mitaa. Vivyo hivyo leo tunaweza kusema hivi katika muktadha wetu, naye nalo hilo kanisa la Waadventista wa Sabato enzi yake yote imeondoka, wakuu wake wamekuwa kama ayala wasio na malisho, hakuna chakula, hakuna unachokipata cha ukweli wa sasa cha kukusaidia, na hivyo wamekuwa hawana nguvu mbele ya Mrumi, mbele ya Vatikani, mbele ya Majesuiti. Na roho ya unabii katika manuscript, Letters and the Manuscript, ile gombo la 9, paragrafu ya 4, unaona kwenye skrini yako. Nilifanya mazungumzo na WC White, alinielezea umuhimu wa watu wetu kusikiliza sauti ya mkutano mkuu General Conference. Kisha nikamwambia ni wakati sasa wa kuelewa kwamba licha ya maoni yaliyopo, mkutano mkuu huo General Conference hauwakilishi tena sauti ya Mungu, umekuwa sauti ngeni, nao wanatoa moto wa kigeni. Mungu hazungumzi kupitia kwao. Kazi inayofanywa katika mkutano mkuu ni kazi ngeni. Utukufu umeondoka, Roho Mtakatifu ameondoka katika uasi mkubwa namna hii. Na unajua ni mporomoko tangu 1888 ujumbe wa haki kwa imani ulioletwa kwenye mkutano wa General Conference kule Minneapolis na A.T. Jones na Waggoner kukataliwa. Kuanzia hapo mpaka sasa ni mporomoko wa uasi. Alfa ya uasi ilianza wakati wa John Harvey Kellogg, na Ellen G. White aliandika ya kwamba wakati huo sasa walikuwa kwenye hatari ya alfa ya uasi. Anasema omega itakuja kwa kushtua, kwa mshtuko mkubwa, kwa surprise kubwa. Kwa hiyo tangu hapo mpaka mwisho hakutakuwa na usalama katika mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni uasi baada ya uasi, na ndoto ile ya Ellen G. White imekwisha kutimia. Majesuit wanatawala General Conference, kanisa Katoliki linashika mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni kana kwamba sasa madhehebu yote na dini zote duniani ziko chini ya utawala wa kanisa Katoliki, na kama Roho Nabii inavyotuambia, viongozi wetu watashiriki kutuambia tuitunze Jumapili. Unabii huo upo na lazima utimie, na hilo ndilo hitimisho la uasi huu, na hilo ndilo hitimisho la Majesuit kuuteka mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ndilo lengo lao. Sasa kwa sababu hiyo basi, Mungu anasema mkutano mkuu huo hauwakilishi tena sauti ya Mungu, umekuwa sauti ngeni, nao wanatoa moto wa kigeni. Mungu hazungumzi kupitia kwao. Sasa kama Mungu hazungumzi kupitia kwao, wanatoa moto wa kigeni, wanatoa sauti ngeni, maana yake ni shetani anaongoza hapo. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 4 inatuambia wazi ya kwamba the chief work of the devil is at the headquarter of our faith. Kazi kuu ya shetani iko makao makuu ya imani yetu.
Shuhuda kwa Kanisa gombo la 4, ukiangalia ukurasa 210, ukisoma ile paragrafu ya 4 na ya 5 unakutana na maelezo hayo. Sasa basi, kama ni hivyo, kama General Conference pameharibika, je, huku chini kutakuwa salama? Katika shuhuda hiyo kwa kanisa gombo la 4 ukurasa 210 paragrafu ile ya 4 tunaambiwa kabisa kwamba moyo wa kazi uko Battle Creek, na kama ilivyo moyo wa mwanadamu unaposukuma damu kwenda sehemu zote za mwili, ndivyo ilivyo na mahali hapo makao makuu ya imani yetu. Kama moyo unasukuma damu safi, sehemu zote za mwili zitakuwa safi. Lakini kama moyo umeharibika, unasukuma damu iliyo na uchafu, maana yake sehemu zote za mwili, mwili wote unaugua. Kwa hiyo basi, kwa maana hiyo mfumo umeasi na hatuwezi tukasema kwamba tunasonga mbele hivyo hivyo. Yani iko hivi, mtu wa Mungu, fuatilia historia ya wana wa Israeli. Wakati ambapo viongozi waovu, wafalme waovu walipokuwa wanafanya maovu yao, laana ilikula kwa Waisraeli wote. Kwa hiyo njia pekee ni kukata mnyororo. Yaani wewe kwa kuamini General Conference, kwa kuamini mfumo huu, kwa kusikiliza wachungaji, kwa kusikiliza viongozi, maovu wanayoyafanya unashiriki. Kwa njia pekee ni kutoshiriki ya kutoshiriki maovu haya ni kujiondoa kuwa chini ya udhibiti wa mfumo huu ulioasi. Sasa basi, tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kufanya kama Yesu alivyofanya. Yesu alifanyeje? Katika Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Ages 232 paragrafu ya kwanza, unaiona nukuu kwenye skrini yako. Sanhedrin ilikuwa imekataa ujumbe wa Kristo na ilikuwa imeinama juu ya kifo chake. Kwa hivyo Yesu aliondoka Yerusalemu kutoka kwa makuhani, hekalu na viongozi wa dini, watu ambao walikuwa wamefundishwa katika sheria, na akageukia kundi lingine kutangaza ujumbe wake na kukusanya wale ambao wanapaswa kupeleka injili kwa mataifa yote. Sasa angalia paragrafu ya pili, nabii anachosema katika Desire of Ages 232. Kama vile nuru na uzima wa wanadamu, yani Yesu, alivyokataliwa na mamlaka za kanisa, yani viongozi wa dini ya Kiyahudi katika siku za Kristo, ndivyo nuru ilivyokataliwa katika kila kizazi kilichofuata. Yani nabii alitabiri kwamba nuru itaendelea kukataliwa, kama unavyoona General Conference wamekataa mpaka maelekezo ya roho ya unabii. Wanaamua kushikamana na ulimwengu. Tumesajiliwa Umoja wa Mataifa, tunafanya kazi ya Vatikani, tuko kwenye Umoja wa Makanisa, tumesaini mikataba ya UN, tunatekeleza mipango ya mpinga Kristo. Nuru ingeendelea kukataliwa tu, ndivyo. Sasa kama nuru inaendelea kukataliwa, tunafanya nini? Nabii anaendelea kusema historia ya Kristo kujitenga kutoka Yudea imejirudia mara kwa mara. Yaani mpaka sasa habari ya Yesu kujitenga na mfumo wa dini ya Kiyahudi unapaswa kuwa ni rejea kwenye akili zetu. Tunapaswa kupata funzo. Nabii anaendelea kusema wakati wana matengenezo walipolihubiri neno la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga na kanisa lililokuwepo, lakini viongozi wa dini hawakuweza kuvumilia nuru hiyo, na wale walioibeba walilazimika kutafuta kundi jingine la watu waliokuwa na kiu ya ukweli. Katika siku zetu ni wachache miongoni mwa wanaodai kuwa wafuasi wa wanamatengenezo wanaongozwa na roho yao. Ni wachache wanaosikiliza sauti ya Mungu na kuwa tayari kupokea ukweli katika namna yoyote ile unaowasilishwa. Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wanamatengenezo hulazimika kuacha makanisa wanayoyapenda ili kutangaza mafundisho yaliyo wazi ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaotafuta nuru hulazimika kwa sababu ya mafundisho hayo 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 kuacha kanisa la baba zao ili waweze kutii. Katika namna ya uasi kiasi hiki, tunawezaje kumtii Mungu? Tunaweza kubaki kuwa waaminifu? Hakuna namna tunaweza kuubadilisha mfumo huu uliopo. Mfumo huu hauwezi kubadilika isipokuwa sisi ndio tubadilike mtazamo wetu dhidi ya mfumo. Sisi ndio tuamue kuachana na mfumo, lakini sio mfumo kubadilika. Angalia, nabii alitabiri haya yafuatayo kwamba mfumo huu hautabadilika kwa sababu sio ule uliokusudiwa umebadilishwa. Imeandikwa katika Selected Messages gombo la kwanza ukurasa 204 paragrafu ya pili. Nabii anasema hivi: adui wa roho amekusudia kuleta dhana kwamba matengenezo makubwa Yangetokea miongoni mwa Waadventista wa Sabato, na kwamba matengenezo haya yangehusisha kuacha mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani yetu na pia kujihusisha katika michakato ya kujiunda upya. Nabii anasema katika mchakato wa kujiunda upya. Nabii anaendelea kusema, unaona nukuu kwenye skrini yako, matengenezo haya yatakapofanyika matokeo yake yatakuwa nini? Moja, kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake ametoa kwa kanisa la Masalio zingetupiliwa mbali. Kanuni za ukweli zingetupiliwa mbali. Namba mbili, dini yetu ingebadilishwa. Dini ingebadilishwa, mfumo ungebadilishwa. Namba tatu, kanuni za msingi ambazo zimeshikilia kazi kwa miaka 50 iliyopita zingehesabiwa kuwa makosa. Namba nne, mfumo mpya utaanzishwa ama ungeanzishwa. Namba tano, vitabu vya mpango mpya vingeandikwa. Namba sita, mfumo wa falsafa ya kiakili ungeanzishwa. Waanzilishi wa mfumo huu wangeingia mijini na kufanya kazi ya ajabu. Sabato bila shaka ingezingatiwa kwa wepesi sana, kama vile Mungu aliyeiumba. Hakuna kitu kingeruhusiwa kusimama katika njia ya harakati mpya. Viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora kuliko uovu, lakini Mungu akiondolewa, wangeweka utegemezi wao kwa nguvu za kibinadamu ambazo bila Mungu hazina thamani. Msingi wao ungejengwa juu ya mchanga na dhoruba na tufani zingefagilia mbali muundo huo. Swali ni hili, hiki kilichotabiriwa na nabii kimetokea? Ndiyo, mfumo uliopo umebadilishwa, na ndio maana unaona hata kama ulimfuatilia Madam Judith Mkomba alipokuwa anaeleza kilichotokea kwenye session ya General Conference ya 2022, watu wametoka ulimwengu mzima, wamesaini watu 37,000, wanatuma watu waende General Conference kuhitaji ufafanuzi na kanisa litoe msimamo wa kukataa chanjo. Ted Wilson anasimama anasema yeye pamoja na viongozi wenzake wamekubaliana, wamemtuma kwamba ajenda hiyo isijadiliwe. Mfumo umebadilika. Leo hakuna unachoweza kukibadilisha. Hata haya tunayoyasema, Lijue Kanisa Lako, sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba na sasa ni sehemu ya nane. Sio, hatuna lengo la kubadilisha mfumo. Hakuna kwenye kikao mtakachokaa kujadili mambo yabadilike. Hakuna namna mtafanya maombi ili mfumo ubadilike. Mfumo hautabadilika, nabii alishatabiri. Hakuna kitakachoweza kusimama isipokuwa wale wote watakaopinga watafutwa ushirika, watafutwa kazi na hata ikibidi kuuawa, lakini hakuna badiliko. Kwa hiyo usitarajie kutakuwa na badiliko. Kwa hiyo hata Mungu anaposema atalipigania kanisa, hamaanishi kupigania mfumo huu. Mungu anawapigania waaminifu. Anaposema kanisa halitaanguka, haimaanishi ya kwamba mfumo huu, mfumo huu umeshashikamana na Babeli. Umeshashikamana na Babeli. Kanisa halitaanguka, ni wale waaminifu wapo. Wapo waaminifu. Angalia ndugu mtazamaji, nikusomee nukuu hii, inatoka katika Upward Look 315 paragrafu ya 5. Nabii anasema hivi, Mungu ana kanisa, si jengo kubwa, yani Great Cathedral, wala si usajili au usimikwaji wa kitaifa, yani national establishment, wala si madhehebu mbalimbali. Ni watu wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mathayo 18 fungu la 20, ambapo Kristo yuko hata miongoni mwa wachache wanyenyekevu. Hili ni kanisa la Kristo, kwa kuwa uwepo wa aliye juu na mtakatifu akaaye milele peke yake unaweza kuunda kanisa. Unaweza kuunda kanisa. Ikiwa katika mfumo kumeasi namna hii, na uasi huu umetupelekea ule ujumbe wetu, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, zile mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300, zote hizo hazipo. Watu hawajui Yesu yuko wapi, anafanya nini na wanapaswa kufanya nini. Watu hawajui wanawezaje kupata ushindi kamili wa dhambi. Watu hawaelewi alama ya mnyama ni nini, sanamu ya mnyama inaundwaje, mnyama ni nani. Watu hawaelewi unabii wa Ufunuo 13 unahusu nini. Watu hawajui mafundisho yetu ambayo ni nguzo za imani yetu.
Sasa katika makanisa ya namna hiyo, katika mfumo wa namna hiyo, hakuna chakula. Unakwenda kufanya nini? Unaenda ili upate nini? Kwa mujibu wa nukuu hii ya Upward Look 315, Mungu anakubaliana kabisa na anazikubali ibada za wale watu wanaochoshwa na kukosekana kwa chakula cha ukweli wa sasa kwenye makanisa. Watu wanaochoshwa na uasi huu wa viongozi wanaamua kufanya ibada zao majumbani, wanaamua kujikusanya familia moja na familia mbili, wanakaa kujifunza, wanajifunza kitabu cha Pambano Kuu, wanajifunza matengenezo ya afya, wanajifunza unabii, wanafuatilia taifa la Marekani limefikia wapi katika historia ya kinabii na wao wanapaswa kufanya nini. Mungu anakubaliana na ibada hizo. Sio lazima ibada zifanikie kwenye majengo, sio lazima twende hapo ushirika ulipo, sio lazima. Kwa hiyo tufanye nini sasa? Uamuzi unao mwenyewe, na kama hujui kabisa nini cha kufanya, rudi magotini, muulize Mungu katika maombi, na Mungu atakuongoza na Mungu atakusaidia, utajua ufanye nini. Mpendwa mtazamaji, ninaamini umefuatilia somo lile la Lijue Kanisa Lako, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, sehemu ya nne, sehemu ya tano, sehemu ya sita, sehemu ya saba, na sasa somo hili ni sehemu ya nane. Ninaamini umebarikiwa. Ikiwa una mashaka yoyote, tumeweka ushahidi wa hizo videos, tumeweka ushahidi wa nukuu, waweza kufuatilia. Lakini pia njia nzuri zaidi ya wewe kupata uthibitisho ni kurudi magotini kumuuliza Mungu. Na wakati fulani inaweza ikatafsirika ama ikaonekana kama vile kuyasema haya, mimi mchungaji Mangosongo nina lengo la kuanzisha kanisa jingine. Kanisa ni la Waadventista wa Sabato, limeanzishwa na Mungu mwenyewe. Kama nukuu hiyo niliyokwisha kusomea Upward Look 315 paragrafu ya 5. Mimi sina mamlaka ya kuanzisha kanisa na wala siyasemi haya kwa lengo la kutaka watu nipate mapato. Mimi nimeshajikana nafsi, nimeshaamua kuachana na mambo ya ulimwengu huu. Ninaishi kwa neema ya Yesu, ninalindwa na Mungu, ninalishwa na Mungu, sihitaji mali za dunia hii. Muda wenyewe umeisha. Hivi karibuni tunaanza kukimbia mchaka mchaka, tunaingia kwenye digital currency, tunaingia kwenye hakuna kuuza, hakuna kununua. Mimi hivyo vitu vya nini? Nitafute gari ya nini? Nitafute nyumba nzuri ya nini? Na nimeshaondoka mjini, niko mashambani. Mashambani tu nyumba za kifahari za nini? Ndugu zangu, tunayasema haya kwa sababu umefika wakati ambapo Mungu amechoshwa na watoto wake kudanganywa. Na nitoe wito kwa wachungaji, semeni ukweli. Tukiacha kutetea vyeo na madaraka yetu, kutetea mishahara yetu, tukaamua kujitoa kutetea mfumo, damu za watu zitadaiwa mikononi mwetu. Sisemi haya kwa lengo la kutafuta mapato, sina mpango huo na sina kanisa lolote nililolianzisha, sina kundi. Na kama kuna mtu anafikiri ya kwamba analitafuta kanisa la mchungaji Mangosongo, halipo. Liko kanisa la Yesu linaitwa Waadventista wa Sabato. Sio mfumo, ila ni watu waaminifu. Hata ukikutana wawili watatu wamekusanyika mahali, hilo ni kanisa la Mungu. Maadamu wanamtii Mungu, wanampenda Mungu, wanafuata maelekezo yake, Yesu yuko katikati yao. Hilo ni kanisa la Mungu popote walipo. Hilo ni kanisa la Mungu. Tuwaambie watu ukweli. Rehema inakoma hivi karibuni kwa Waadventista wa Sabato. Tuwaambie watu ukweli. Tuwaambie watu ukweli. Watu wako gizani, hawaelewi. Na hicho ndicho tunachokifanya katika masomo haya. Yalijue Kanisa Lako. Hatumchukii mtu yeyote. Hatutaki kuwamwaibisha yeyote. Lakini inapofika saa ya kusema ukweli, unapaswa ukweli usemwe. Sasa ukweli huu unaposemwa, mambo haya yanaposemwa, wewe hupasi kutetereka. Yuko Mungu, nenda kamuulize kwa maombi. Mungu atakufunulia, atakuonesha, atakuongoza, atakwambia hiki ni changu, hiki sio changu. Tukiendelea kusikiza sauti za viongozi tutaangukia pabaya. Pambano Kuu sura 37 inasema maandiko ni kinga. Mkaisome sura hiyo, itawasaidia. Alafu yaliyoandikwa hapo mkayafanyie kazi. Ndugu zangu, giza ni nene, shetani amepiga upofu watu. Huu ni muda wa kuamka. Mungu anataka watoto wake waamke na watoto wake wabaki kuwa watiifu kwake yeye tu, na sio nafasi ya Mungu ichukuliwe na wanadamu. Wachungaji, waambieni watoto wa Mungu ukweli. Tutadaiwa roho hizi za watu, tutadaiwa. Sheria ya Jumapili iko karibu mno kutangazwa. Waadventista wa Sabato hawajui. Waambieni watoto wa Mungu ukweli. Ndugu zangu, mimi ni mjumbe tu, nimesema kile ambacho ninasukumwa na Mungu kukisema. Sikulazimishi. Una uhuru wa dhamiri, unao uhuru wa kuamua. Amua vyema, maana neno linatuambia nimekuwekea mbele yako hivi leo uzima na mauti. Chagua basi uzima ili ukaishi. Usichague mauti, usichague uovu, usichague uasi. Chagua ukweli, chagua kumtii Mungu, chagua kuwa mwaminifu kwa Mungu na sheria zake na neno lake. Kiongozi wako Biblia na roho ya unabii. Hata hivyo, tunapaswa kuhakikisha katika kipindi hiki dhambi imekoma katika maisha yetu. Tumtafute Mungu kwa bidii wakati ungalipo, Yesu akiendelea kusii mbele za Baba katika chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Tuache kucheza na dhambi. Yesu yuaja tena, muda umeisha, dhoruba iko mbele inakuja. Tunapaswa kujiandaa wakati huu wa amani. Mungu akubariki. Asante kwa kufuatilia, endelea kushare masomo haya na wengine. Neema ya Mungu itufunike sote, na Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amin. Basi na tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, sifa na utukufu zikurudie. Asante kwa kuzungumza na watoto wako. Asante kwa kuwa malaika wako wanaendelea kupandikiza, kunatisha ukweli zako katika fahamu zao, na wanapokuja kwako kwa maombi wakikuuliza, Baba mwema, hu tayari kujibu na kuwaonesha njia. Asante kwa kuwa ndiye wewe unayochunga kanisa lako na ndiye mchungaji unayepaswa kusikilizwa, na tunakusikiliza kupitia Biblia na roho ya unabii. Tusaidie sasa, mimi pamoja na mtazamaji, sote tukaamue kuifanya Biblia na roho ya unabii kuwa kiongozi wetu, maana ndiyo sauti yako inayotuonesha njia, ndiyo ramani, ndiyo dira, ndiyo saa ya kutuonesha wakati. Asante kwa neema na rehema zako, sifa na utukufu zikurudie kwa jina la Yesu, amen.